Watu wengi sana tunafahamu kwamba Samsung ndio moja kati ya simu ambazo zipo kwenye competition za simu. Sasa Samsung bwana wamekuja na Galaxy S24 ambayo watu wengi sana washaanza kuitumia, na vipo vitu ambavyo vinafanya Samsung Galaxy ipendwe. Sasa mimi nipo hapo kukujuza wewe kuhusu hivyo vitu. Moja ya hivyo vitu ambavyo vinafanya Samsung Galaxy ipendwe ni teknolojia ambayo ipo humo kwenye Samsung Galaxy S24 ambayo ni Galaxy AI. Sasa Galaxy AI bwana, Galaxy AI ni nini? Hiyo bwana inakuja na package yake ambayo ndani hapo kwenye package ndio kuna hivyo vitu vidogo vidogo vinavyofanya Samsung Galaxy S24 ipendwe na watu wengi sana. Mimi nipo hapa kukuchanganulia wewe hizo teknolojia ambazo zipo kwenye Galaxy AI. Umeona? Hivyo zifuatazo hizi ndio hizo teknolojia ambazo zipo na zinafanya Samsung Galaxy inapendwa na watu wengi sana. Kuna Circle to Search. Circle to Search bwana, hii ilishawahi kuwepo kwenye simu za Samsung, lakini kwa utofauti kidogo. Ilikuwa unapiga picha alafu Google inakusaidia wewe kusearch ile picha inahusu nini. Sasa hivi Google, nini Galaxy AI wamerahisisha, yani Samsung Galaxy S24 imerahisisha kidogo. Utofauti wake ni kwamba una uwezo wa kuzungushia kitu chochote kile duara tu, unakizungushia duara. Kama ni picha unaizungushia duara, unajua kwa kama umeiona labda picha ya kitu bidhaa hujui ni nini, unazungushia kaduara tu kadogo, na Samsung yenyewe inakusaidia wewe kufahamu kile kitu kinahusu nini. Kitu chengine ambacho Samsung Galaxy wamekuja nacho bwana ni live translate. Bwana, hii ni picha kali sana, mimi mwenyewe nimetokea kuipenda live translate. Live translate hii ni kwamba mimi na uwezo wa kuongea na mtu yoyote kutoka nchi yoyote ile na tukaelewana. Yaani Mchina akaongea Kichina na mimi nikaongea Kiswahili na wote tukaelewana. Galaxy AI yenyewe inatupa uwezo wa kutubadilishia maneno yetu. China nikamsikia kwa Kiswahili na mimi mwenyewe Mchina akanisikia kwa lugha ya nini ya Kiswahili. Hivyo Galaxy AI imefanya kazi hiyo. Kuna hii nyingine inayofuata ambayo ni photo editing. Hii bwana, mimi sijawahi kuiona kwenye simu yoyote, na nahisi ndio kitu ambacho watu wengi sana wametokea kukipenda kwenye Galaxy S24 ni photo editing. Photo editing bwana, unajua kabisa kwamba Samsung Galaxy S24 ina picha kali sana na inaua ya. Hivyo kwa mfano umepiga picha alafu kwa mfano ikawepo kitu pale ambacho hujakipenda au hujatamani kiwepo kwenye ile picha, una uwezo wa kukitoa. Samsung Galaxy yenyewe ina uwezo wa kukueditia ile picha, utoe kile kitu na picha yako ibaki vile vile kama unavyotamani iwepo. Kuna hii nyingine Note Assistance. Sasa kwenye Note Assistance hapa ni kwamba unaweza kuwa na script mtandaoni unaisoma, lakini ni ndefu sana. Hivyo kwa kutumia Galaxy AI una uwezo wa kufupisha zile maneno, kuweka key points. Galaxy yenyewe inakurahisishia na kuwekea points zile muhimu unazohitaji kuzisoma tu basi. Umeona? Hadi kufikia hapo mimi nahisi nitakuwa nimekujuza vitu mbalimbali kuhusu Galaxy AI. Mimi nasubiri swali lako wewe hapo, ili mradi niendelee kukufunza mengi sana kuhusiana na sayansi na teknolojia na teknolojia ambazo zipo kwenye simu mbalimbali au vitu mbalimbali duniani. Mimi naitwa Pastori na hii ni Detailed.